Aina ya maisha atakayoishi mtu baada ya kupokea uhuru wake ndio itakayomrudisha tena utumwani. Kwa maanake ni mimi tumesema kwamba hakuna maisha. Mimi ndivyo ninavyoamini hivi. Mtu asiniambie kwamba kuna maisha. Maisha nayatengeneza mimi. Kwamba nitakavyoishi ndio nayatengeneza maisha yangu mimi. Niko kama nilivyo leo kwa sababu kuna aina ya maisha niliishi wakati fulani. Yaani kuna vitu nilifanya wakati fulani ikatengeneza maisha haya. Na kila mwanadamu ndivyo ilivyo. Ukija kwenye masuala ya elimu ndivyo ilivyo. Unakuta mtu ni bosi amekaa, ameajiriwa, anafanya kazi nzuri, lakini kuna wakati aliyatengeneza maisha haya. Kwa hiyo leo yamekuwa ni maisha kwake kwa sababu yalitengenezwa. Kwa hiyo vyovyote vile, mtu mwizi yuko kifungoni leo, aliyatengeneza maisha hayo wakati alipokuwa akiiba. Hivyo na mambo mengine mengine. Kwa hiyo tukizungumza habari ya maisha, maisha ni sisi tunayatengeneza. Hayapo. Ukiyatafuta maisha yako wapi huwezi kuyaona, hata ukayatafuta vipi, hayapo. Na hayataonekana, hayatapatikana, ila watu ndio wanayafanya maisha yawepo kutokana na wao kuyatengeneza hayo maisha kulingana na jinsi walivyo. Ndio maana hata Mfalme Sulemani aliangalia mwisho akasema, jamani, mimi nimeona kila kitu ni ubatili na kujilisha upepo. Kwa sababu akasema afanye hivi itakuwa hivi, afanye hivi itakuwa hivi, lakini kila anachofanya haoni kwamba kinaleta maana. Alikuwa anatafuta maana ya maisha ni kitu gani, ili aone kwamba anafurahisha nafsi yake, aseme anayo maisha. Lakini mwisho alikuta hakuna maisha. Kila alichokuwa anajenga alikutana na uharibifu mbele. Kila alichokuwa anajenga alikutana na uharibifu mbele. Mwisho akasema, jamani, ni ubatili na kujilisha upepo. So mtu anakuwa ama anaingia katika hatua ama aina ya maisha atakayoishi mtu sasa, jinsi atakavyofanya ndo anayatengeneza hayo maisha ya baadaye. Baada ya kupokea uhuru, kwa maana yake baada ya kupokea uhuru, baada ya kupokea uhuru wake ndiyo itakayomrudisha tena utumwani na kumuingiza kifungoni. Sasa sisi ambaye tuliookoka, je, twapaswa kuishi vipi? Kwa sababu watu wanajikuta wanarudi utumwani kwa sababu ya hicho tunachosema kile ambacho wanakuwa wamekitengeneza wao. Anasema Wakolosai 3 mstari wa 5, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Hivyo viungo manake mwili, ufishe mwili kama unayataka maisha ya kiroho. Kama unataka kuishi maisha ambayo tumeyasema, mwili lazima ufishwe, upoteze thamani yake. Kwa sababu mwili kama tulivyosema ndio unapokea kutoka katika vile vinavyoonekana, na ushawishi unatokana na nafsi, hata mwili kuingia mahali pabaya. Nasema vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Sasa kama tulitembea zamani na tukaishi katika hayo zamani, ndio swali linakuja. Kwa nini watu tunaamua kumpokea Yesu Kristo? Kama tutampokea alafu maisha yale yale yaendelee, si hakuna sababu? Hamna sababu. Kwa sasa ndio hapa nasema kwamba kuna sababu, kwa manake fisha viungo vya mwili, kutamani kusiwepo na hiki na kile na kile na kile na kile ambacho kinazaa ama kinakuingiza kwenye ghadhabu ya Mungu, kwamba tunaokoka alafu tunaishi na Mungu, yani tunaishi na ghadhabu ya Mungu, yani Mungu anakuwa na ghadhabu juu yetu tukiwa sisi tumeokoka. Ni mtoto ambaye anaishi kwenye familia na wazazi wake, lakini kwa sababu ya aina ya maisha yake, matendo anayoyafanya katika maisha yake, anaishi chini ya ghadhabu ya mzazi. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi hawezi kuvipata. Kuna hali fulani hata kama mzazi anafikiria kwamba nifanye hivi kwa ajili ya mtoto. Akikumbuka matendo yake anasema sijui bwana, hapana, ngoja kwanza. Anagairi. Sasa hao ndio watu tuliookoka ambao tumepoteza maana halisi ya wokovu wetu, ama kwa nini tumeokoka, kwa sababu ya aina ya matendo tunayotenda na jinsi ya kuishi kwetu, ambapo katika kuishi kwetu ndipo tunazalisha kitu ambacho kinakuja kutuingiza kwenye utumwa wa shetani. Kwa hiyo watu leo wanahangaika huku na kule, ni maisha yaliyotengenezwa na wao wenyewe. Aina fulani ya maisha niliyoishi nikiwa kwenye wokovu imetengeneza hayo. Sasa na hayo nitaendelea kukimbizana nayo mpaka siku nitatia moyo ufahamu. Nikitia moyo ufahamu alafu kisha nikayaacha yale ambayo yamesababisha haya, ina maana sasa ninakoelekea patakuwa pazuri. Na hiyo ndio sasa tunapotakiwa, ambapo mimi nilitakiwa kuacha na kutengeneza maisha yangu nilipompokea Yesu. Lakini kwa sababu watu hawajapewa maana halisi ya wokovu, ndio maana unakuta mtu anaendelea endelea tu na aina fulani ya maisha. Watateseka we ndani ya wokovu, mtu anateseka mpaka mwisho anafika mahali sengine mtu anakata tamaa. Lakini aina ya maisha ninayoishi mimi ama anayoishi mtu baada ya kupokea uhuru wake, kwa maana baada ya kupokea wokovu, ndiyo itakayomrudisha tena utumwani. Sasa tukiona watu wako utumwani, yatafute maisha yake kwanza. Mtu asije kwanza kuelezea kwamba sijui nini akanionea, akanifukuza kazi, akafanya. Yatafute maisha yake kwanza, kwa sababu hata ikatokea hivi yeye anahusika bado. Bado anahusika. Kwa hiyo ukimpata yeye na ukamsaidia yeye, hata kama hapo ashafukuzwa, kwengine atakaa vizuri na kazi itadumu. Ndoa imevunjika sijui na nini na nini, mtafute yeye tu. Asikueleze tu kwamba sijui mume wangu, mume wangu, mume wangu ama sijui mke wangu. Mtafute na yeye mwenyewe, kwa sababu pia naye anahusika katika chanzo kama mtengenezaji wa maisha hayo ambayo amejikuta ndani, yeye ndo ameyatengeneza. Yesu alipomponya yule kiwete, akaja kumkuta hekaluni, akamwambia, usitende dhambi tena. Hapa unganika. Usitende dhambi tena, yasije yakakukuta mabaya zaidi. Dhambi ndiyo inamrudisha mtu nyuma na kurudisha magonjwa kwa mtu. Naona eh? Kitu ambacho Yesu alisema naye yule, hiyo ndio kauli ambayo Yesu aliitumia ya kumfanya yule mtu atunze ule uponyaji. Na si kutunza tu, na kuzuia yasikuje mengine tena, kwa sababu chanzo ni dhambi. Na hata sisi mtu anakuja kuambia kwamba kama huyu Mungu anatupenda, kwa nini anatuacha tunateseka? Ni dhambi, ni dhambi zetu ndio zinamfanya iwe hivyo, yani tuwe hivyo tulivyo. Sasa mtu anajulishwa dhambi, alafu anaambiwa namna ya kutengeneza, abadilike, awache. Ndio maana tunasema toba ni kugeuka na kuacha, kwamba akiacha basi anatengeneza mazingira mazuri ya huko mbele. Asipoacha bado ataendelea na hali hiyo hiyo. Kwa hiyo dhambi ndio inayorudisha mtu nyuma na kurudisha magonjwa kwa mtu. Hata Zaburi 103 hiyo anasema mstari wa 3, atusamehe makosa yetu na kutuponya magonjwa yetu. Akitusamehe anatuponya. Dhambi ikiwepo, kwa maana msamaha usipokuwepo, magonjwa yanakuwepo. Inaweza kuwa ni magonjwa ya aina yoyote ile. Anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mungu afanyagi vitu nusu nusu. Mtu anakuja anakuambia kwamba kweli nilipoombewa nikajisikia kwamba na nafuu, lakini nasikia kama kuna mahali fulani huyo maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo anazuia ule uponyaji yeye mwenyewe. Sasa hivi nasikia sijui nini na nini na nini na nini. Huyo mtu unajua kabisa kwamba anatakiwa akae chini uanze kumuelimisha na kumsaidia. Kwa sababu hapa anasema kwamba anakusamehe madhambi yako yote, maovu yote. Kwamba unapoamua kufanya maamuzi hayo anasamehe yote. Alafu yale ambayo tayari yapo ni magonjwa nini, anayaponya yote.
Afanyagi vitu nusu nusu, ila sisi ndio tunasababisha kile ambacho kilikuwa kifanyike katika full hakifanyiki, ama kikishafanyika twakusanya tena twarudisha, alafu tunajikuta tunaendelea na maisha ya ajabu. Alafu anasema mstari wa 4, aukomboa uhai wako na kaburi. Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Mstari wa 5, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Sasa haya ni mambo ambayo yeye mwenyewe anasema ya kwamba ndio anayafanya ama atayafanya kwangu, ila cha upande wangu mimi ni nini ambacho ninachotakiwa kufanya? Ndio hicho tulisema, mimi lazima nianze kuyaishi maisha ya ukurasa wangu. Nikianza nifanye maamuzi ndio nianze kuishi maisha ya ukurasa wangu. Nikianza kuishi maisha ya ukurasa wangu, utatofautiana na watu. Maana hautatembea kwenye ile trend ya watu wanaotembea, kwa sababu wengi hawako kwenye nafasi zao. Kwa watu tu sisi tuliookoka, wachana na watu wa duniani. Sisi tuliookoka, watu wengi hawako kwenye nafasi zao. Kwa hiyo utaanza kuona kunaanza kutokea utofauti. Tena wakati mwingine hata wewe kutokueleweka na watu. Kwa sababu sasa mazingira yamebadilika. Kwenye mazingira ulioko wewe sio mazingira walioko wao. Kwenye eneo ulioko wewe sio eneo walioko wao. Mtazamo ulionao sio mtazamo walionao. So mtajikuta kabisa tayari mmeshatofautiana. Na hiyo ndio inawafanya watu wengi sasa wanakuwa, kwa sababu hawaelewi, wanabaki kwenye huo tunaosema wokovu wa msaragabo, mahali kila mtu yupo. Huo sio wokovu. Watu wengi tuko huku tunakosema tunaishi kwenye vifungo ambavyo tunaishi maisha ya ugenini, na kwa maana hiyo watu tunakuwa tumeingizwa kwenye vifungo. Sasa kuwa kwenye vifungo, unaweza ukajikuta kwamba mtu hana magonjwa, lakini ana vifungo vya aina fulani fulani ambavyo vinamshikilia yeye. Kwamba kuna, yani, vifungo vile vinakuwa kama kizuizi kwenye maisha yake yeye ya kila siku itwapo leo. Sasa mtu wa namna hiyo anahitaji msaada. Unajua kuna wakati mimi wanakaa na tafakari, alafu kweli kabisa ninaporudi sasa, yani nikitoka kwenye ule ubinadamu, yani mimi kama Helena nikaingia ndani kwenye lile kusudi ambalo Mungu atusaidie. Watu tuko mahali pagumu, kanisa la Kristo tuko mahali pabaya sana. Hapo natamani uende ukapige kelele, lakini sasa unapigia wapi sasa? Ndio maana tunafundishana ili watu wengine tukafanye. Kwa sababu watu wako jela, jela, jela. Watu wanahama kanisa hili, kanisa lile, kanisa lile, ni jela kwa jela kwa jela kwa jela kwa jela kwa jela. Siko hapa kusema habari ya makanisa ya watu, na siko hapa kusema kwamba watu sio watumishi wa Mungu. Niko hapa kuzungumzia jinsi ambavyo kwa kupoteza ufahamu tunaingia kwenye vifungo. Hicho ndicho ambacho tunachokiangalia. Kwamba kweli unakuta watu ni watumishi wa Mungu vizuri, tupo watu wanampenda Mungu, lakini hawana uwezo wa kukaa wanavyotakiwa kukaa, kwa sababu kuna mahali wameshikiliwa. Sasa issue ni nini? Ni fahamu zifunguliwe. Na ufahamu haufunguliwi kwa kitu kingine. Sasa hivi kila mtu njoo nikuombee, njoo nikuombee, njoo nikuombee. Fahamu unafunguliwa kwa neno. Na neno litafunguaje mtu wakati kama hilo neno sina? Si mpaka niwe nalo sasa ndio niweze kuwafungua watu? Sina. Biblia inatafsiriwa. Sasa na kuitafsiri, utafsiri Biblia, unatafsiri maana ya kile kilichoko. Sasa kwa sababu ile maana ndio iliyobeba uponyaji, ndio iliyobeba uzima, ndio iliyobeba kila kitu. Kwa hiyo nakuta kwamba tunapeana habari ama tunapeana vitu ambavyo havina nguvu. Alafu tunakuta kwamba sheria nyingi, watu wamewekewa mikakati mingi